Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Nikizungumza kwenye eneo la afya, tamwambia waziri, watu wa Weruweru wanalipa kodi kama Watanzania wengine. Kwa nini wakienda hospitalini hawakutani na dawa? Wanapewa Panado, wanaambiwa dawa hii nenda kanunue pharmacy fulani. Hayo mambo ndio mambo ambayo tunatamani kuifanyia Hai yetu. Ndugu zangu kikao Weruweru, nisikilizeni. Hadhira hii ina vijana wengi sana, na mimi ninayezungumza ni kijana vile vile. Asante mama. Na mimi ni kijana vile vile. Nimesema moja kati ya kiu yangu na shauku yangu ni kuona ni namna gani tunavyoweza kuwajengea uwezo vijana wetu wa Hai, wakatengeneza pesa, wakawa na kipato, wakawa na kesho iliyo bora. Mama, nakubaliana na wewe, mambo ya uhalifu sio ukanda wa tambarare tu, hata kule juu nilikuwa na mkutano Uroki. Uroki wanasema kuku akisharudi bandani, kuku aachwe alale bandani, wanahamisha wanaenda kulala naye chumbani, ataachiwa tena asubuhi. Ni vijana wamekosa matumaini, hawana kitu cha kufanya. Ndugu zangu na vijana mlioko hapa, naomba mnisikilize kwa makini. Ili taifa lolote liwe na maendeleo linahitaji nguvu kazi ya kijana. Na ili kijana awe na nguvu kazi, anatakiwa asiwe mnywaji wa pombe aliyepindukia. Hai, vijana wanapiga kinywaji si kwa sababu wanapenda. Vijana wanakunywa kwa sababu hawana kitu cha kufanya, wamepoteza matumaini. Mimi niliwaambia ninakuja huku kwenu, siwaletei samaki mezani, ninawaletea ndoano, tufundishane namna ya kwenda mtoni tuvue samaki. Hiyo ndio ambayo imenileta Weruweru, nizungumze na vijana wenzangu, tuone namna ambavyo tunaweza kutumia fursa zilizotuzunguka kubadilisha maisha ya vijana wetu katika jimbo la Hai. Ndugu zangu, yawezekana ninachokiona wengine hawakioni, lakini naomba niwape mfano mmoja. Mkiamka asubuhi, mkiangalia upande wa juu, mnaona mlima Kilimanjaro. Uongo kweli ndugu zangu? Ule mlima ule, hakuna kitu kinachoingiza fedha nyingi za kigeni nchini kama mlima Kilimanjaro. Chukua Tanzanite, chukua dhahabu, chukua mbuga za wanyama, chukua si makaa ya mawe, si chukua, hakuna kitu kinaingiza pesa nchini kama mlima Kilimanjaro pale. Sasa tujiulize huku Weruweru, Mungu ametupa neema ya mlima huko pale, unasaidiaje vijana wa Weruweru kutengeneza ajira za kupandisha wageni mlimani? Au ningeuliza kwa namna nyingine, ni vijana wangapi leo wanaotoka kata ya Weruweru ambao wana ajira za kupandisha wageni mlima Kilimanjaro? Vijana wamekaa huku maskini, wamekata tamaa, hawaioni kesho iliyo bora. Kuna wanaume wametoka Ulaya, wengine wametoka maeneo mengine ya nchi, wanakuja wanatengeneza billions of shillings hapa kupitia mlima. Watu wetu wanalewa mtaani. Sasa nisikilizeni kwa makini vijana. Kupanda mlima hakuhitaji degree Wala kuhitaji diploma, kunahitaji utayari na nguvu tu ya kupanda mlima. Mimi nimesema mkinichagua kuwa mbunge wenu, nimeahidi kwenye kila kata katika kata 17 za jimbo la Hai kupitia pesa inayoitwa ya mfuko wa jimbo, na kuna pesa nyingine ya ulaghai iko hapo halmashauri inaitwaga si 10%, mikopo kwa vijana na mikopo kwa kina mama. Hadisi. Nilisema hizo fedha lazima tuangalie vijana 50 kila kata wenye nia ya kutafutiwa kazi ya kupandisha wageni mlima pale, tuwasaidie wasome kozi fupi ya kujifunza lugha ya Kiingereza. Kupanda mlima pale, ukishajua Kiingereza hata cha kuungaunga kidogo unaweza kutembea na mgeni mkapanda mlima na mkaenda kushikia mwika, kwa sababu si wazungu wote mnaowaona wanajua Kiingereza. Wako wengine wanakuja ni Warasha, hawazungumzi Kiingereza. Wako wengine wanakuja ni wa China, hawazungumzi Kiingereza. Kwa sisi tuwajengee vijana wetu uwezo. Tukiwa na vijana 50 kutoka kata ya Weruweru na tukiwa na vijana 50 kila kata, maana yake kwa mwaka tumesaidia vijana 850. Tafsiri yangu ya uchumi ni nini? Kijana akienda akipanda mlima, mgeni mmoja leo anasaidiwa na wasaidizi watatu. Anambeba mizigo, anamuongoza wageni na anampishi. Maana yake mgeni mmoja anazalisha ajira tatu. Mimi najuana na makampuni mengi yanayopandisha wageni mlimani. Kule Machame tuna moja naitwa Alteza, kuna Zara, kuna kina Leopard, kuna kina Popote, siko chungu nzima. Lakini watu wetu wa Hai ambao wako chini ya huu mlima hawanufaiki na mlima. Nilisema tukiwajengea vijana wetu uwezo hawa, nitaenda kuzungumza na hayo makampuni ili wakati wa high season, wakati wa kupandisha wageni, watusaidie, watupe vijana 1000 tuwatoe Hai waende wapande mlima pale. Kijana akishuka Mwika ana dola mfukoni, ana euro mfukoni. Akirudi hapa Weruweru hawezi kuwa mlevi aliyepindukia, kwa sababu ana matumaini, ana fedha mfukoni. Nimepita maeneo mengi, nimewaambia unapokosa kipato hata njaa inakudharau. Yaani leo ukiamka kufikiria leo tutakula nini, na njaa inauma asubuhi hiyo hiyo. Lakini ukikutana na mtu tajiri haumwi njaa ovyo, kwa sababu anajua mimi nikitaka kula wakati wowote nitakula, nina pesa mfukoni. Nataka tutengeneze Hai ambayo vijana wetu wana uwezo wa kuwa na kipato, ili wanapokuja hapa Weruweru awe na uwezo wa kwenda dukani anunue mchele, anunue sukari, anunue simenti, anunue nondo, aende akajenge nyumba. Awe na uwezo wa kuoa mke, atunze mke, atunze na watoto, atunze na ndugu zake. Tukifanya hivyo tutakuwa tumerejesha matumaini kwa vijana na watakuwa na uhakika wa kesho yao iliyo bora. Ndugu zangu Weruweru, haya mambo ninayozungumza yawezekana yakaonekana hivi yanawezekana, yanawezekana, ni akili tu. Mungu ametupa akili tuzitumie ndugu zangu. Na mimi watu wananiona eti ni dogo. Mimi sio dogo, kichwa kiko sawa. Haya nayazungumza na yamaanisha, na Mwenyezi Mungu ni shahidi, kwa sababu ndiye mlinzi anayenipigania na kunipa hivi vipawa ambavyo leo tunazungumza na ndugu zangu wa Weruweru.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.